So mimi nilimkuta alikuwa uchi na jamaa alikuwa uchi amejifunga kanga yangu. So nikashangaa, nini inaendelea huku? So huyu wangu nilimpata kwa bed amelala hivi akiwa uchi. Hakujua juu hiyo mlango nilifungua polepole, ndio sasa nikafumania huyu anajifunga kanga yangu. Kufika kwa bed, bed imeloa mafuta everywhere.
Halo.
So akaniambia, kuna venye nimeharibu hapa, itabidi kama umeosha hizi vitu. Nikamwambia kwanza huyu ni nani?
Ujue nasikia Kiswahili chako kikiwa very pure and perfect. Wewe umezaliwa Mombasa?
La, nimezaliwa Kisii.
E, bantu wa Nyamira. Unasalimianaje kwa Kikisii?
Sahi kama ni saini unasema Bwakire, then anakujibu Bwakire buya.
Bwakire?
Then I respond Bwakire buya.
Alright, watu wangu, karibuni sana. Kama huja subscribe, subscribe, like, comment, alafu neka notification bell on pale. Tukianza story, mimi ni Titus Lusega. Mama, kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa, labda majina kamili ni nani na umezaliwa wapi?
Kwa majina kamili naitwa Cynthia Kerubo Musa, mimi ni mzaliwa wa Keroka katika kijiji kinaitwa Isena.
Isena, Keroka. Watoto wa Keroka wanakaa vizuri jamani, mwangalieni venye anapiga smile, eh? Mm? Ah, nakuwa nzuri tu. Naam, mama, nataka kuweza kujua stori yako kidogo. Kuna vitu ambavyo uliniambia tutaongelea kwenye hii channel. Mama yule ambaye anaitwa Mama Kambo ama step mom, je, alikupitishia nini?
Kwa kweli amenipitishia changamoto mingi sana. But kuna hii ya mwisho sasa, ilikuwa more worse. But on my side I call it rape case. Juu nilienda kwa police station ikakuwa rape case hivyo, but haikufuatiliwa. Nilikuwa form 2, yani form 1 to form 2, that was hiyo corona sasa, COVID-19. Wakati corona imekuja, nikiingia form 2 nilikuwa tu niko nyumbani nafanya kazi zangu za kubeba mattress. By saa 9 tu usiku nilikuwanga napewa hiyo kazi saa 9 usiku mpaka saa 1. Bado tu nafanya hizo kazi za nyumbani, nabeba mattress, mali mali, kila kitu. Pia hadi kwa duka naweza uza at any time. So there is this man alikuwanga mwenye anatengeneza nguo, tailor. Alikuwa friend wa stepmother sana tena sana, so walikuwa na share everything, siri ya kwetu anamwambia huyu jamaa. So kuna day nilimkuta kwa nyumba, they were communicating wakicheka, mimi sikujua. So nikapita tu kama mtoto nikawasalimia, wakaitika vizuri. So siku moja nikaenda kuchukua mattress tena, nashangaa wakati nachukua mattress moja ya huko juu, nilishtuka nimekabwa mdomo kwanza. Wakati najaribu kuuliza ni nani, nikafungwa macho. Sasa nikasikia ile sauti ya yule mwenye anashona nguo, huyo tailor sasa. Nilikuwa nimevaa nguo ya kulala, night dress. So akateremsha ile ya ndani akaanza kunifanya. Na wakati namuuliza mbona unajaribu kunibaka, ananiambia, "You think mimi na mamako tunakuanga marafiki wazuri sana mpaka nikufanyie mazuri?" So hivyo ndiyo alini rape nikiwa form 2. Nilijaribu kuitisha usaidizi but sikusaidika juu stepmother na babangu kuna vile walikuwa wanaogopewa kwa plot. Wakitoa tu sauti hakuna mtu anaweza karibia. So nilikuja nikajikuta niko mjamzito, but before nijikute nilikuwa najaribu kuambia stepmother niko hivi, kuna kitu nataka kinanisumbua, nataka nikuambie, lakini anajaribu kuniambia kama ni kitu moja tutakuwa tunaongelea kila siku, kama yani ni school fees. Sasa hiyo ndio anasema. Mi nikamwambia sio hiyo, kama sio hiyo usinieleze chochote. So mimi niko sure alikuwa amejua chenye alikuwa amefanya. Juu hapo mwanzo kabla huyu anibake, alikuwa anaambia huyu mwanaume ukitaka chochote ambia Cynthia akufanyie. Ama unaweza nipigia simu, akikataa nitakuja anipige ndio nifanye hiyo kitu. So hivyo ndio nilijikuta niko mjamzito. Nikajaribu kupigia babangu simu, alikuwa Eldoret anafanya kazi, hakurespond. Nikajaribu kumwandikia message, kuna kitu nitaka kukuambia, hakurespond.
Mpaka ile siku alikuja nikajaribu pia kumwambia kuna kitu kinanisumbua, hakurespond. Stepmother alimwambia huyu hapo sasa mimba yangu imefika 4 months. Stepmother akamwambia huyu sasa ni kama ameshika mimba, amefanya ujinga akashika mimba. In the real sense, hiyo ilikuwa ni mpango yake na Taylor. Juu huyo Taylor aliniambia mimi na mama yako sidhani tunakuanga marafiki wazuri mpaka nikufanyie mazuri. So mimi nikajua ni hivyo ndio ilifanyika. Juu wakati hiyo kesi ilienda ikafuatiliwa, sikupata usaidizi wowote, but nilienda children's home, ikakuwa ni rape case. Nikajaribu kusema kuna one of the police station inaitwa Kenyenya, nikajaribu kusema mimi sikusaidika. Ni kama kuna venye walipitapita hivi kesi ikaisha. Mwisho wa siku wakaita jamaa kwa nyumba wakaongea, mimi nikasikia huyo landlord akiniambia ni kama waliongea hiyo kesi ikaisha hivyo. So ni hivyo.
Na unasema mimba ilikuwa imefika miezi 4. Na kwa sasa unasema kwamba we ni
Sio mama na sina mtoto.
sio Nini ilifanyika?
So hapo sasa umesikia mimi nimepigwa na babangu eti niko mjamzito, na wakati najaribu kumwambia hawezi take action ajue nini imefanyika, ndio nikapata ujauzito. So siku moja kuna rafiki fulani alikuwaga anapenda kupita, one of the nurses, nikajaribu kumwambia kuna venye mimi niko naishi huku na wazazi wangu but hawanijali. So hii kitu ilikuwa hivi na hivi mpaka ikafanyika hivi sasa. Nikamwambia, akaniambia usijali kuhusu hiyo, nitakuja niongeleshe stepmother yako nimwambie kuna venye nimekuona huko sawa, nimdanganye kuna vile kuna magonjwa mingi ambayo haiwezi kuruhusu ukae hivyo. So akakuja akamuongelesha, mimi nikajaribu kubeg stepmother nizae, alikataa akasema hawezi kaa, yani vile yeye ni mrembo juu alikuja akajimeza dawa akakaa mrembo sasa kama mimi. Akasema hawezi kaa na mtoto tena na mtoto mwingine kwa nyumba sasa. Hawezi kaa mama ya mtoto tena na mjukuu. So akatake action ya kunitoa. Alinipea conditions. It's either nikutoe mimba ama nikufukuze kwangu. Na kwa shosho waliniambia nisiende juu huko ndio nilikuwa nimelelewa, kwa ma aunts waliniambia nisijaribu kukanyaga. So nilikuwa forced nikatoa hiyo kitu, mwisho wa siku ikaniletea complications.
Da, pole. Guys, we listen, we hear, but we don't judge. This is a serious, serious case. So anajaribu kuelezea tu vitu ambavyo viliweza kumsukuma kwa maisha ambayo unaenda kusikia story yake pale mbele. Inakuaje maisha yake inakuja kubadilika na kujikuta kwamba maisha yake imekuja kuharibika hapa mbele. So usimsikie na ukamhukumu. I think umeweza kusikia mambo ambayo aliweza kupitia ndani, ndio ikafika point ile mimba inakuja kutinguliwa. Naam, wakati unakuja kutoa mimba unarudishwa shule.
Narudi shule sasa. So hapo kurudi shule ndio complications zilianza. Wakati sasa niko form 2 term 2.
Ulikuwa na complication gani?
Nilikuwa nikienda haja kubwa, nasikia kuna venye kuna kakitu kananidunga, yani nikienda alafu damu inamwagika kwenye choo, alafu niko na uchungu, nasikia vibaya sana. Nikajaribu kutake action ya kuambia babangu kuna vile nasikia, so babangu akasema ni kama hiyo ni mnyoo. So nikapewa 20 bob, nikachukua zile dawa za kutembeshwa mimi nikakunywa. Mimi nikaona hali yangu inazidi, nikaenda nikatafuta one of the chemist iko karibu, nikaeleza huyo daktari juu alikuwa retired doctor. Nikamueleza kuwa mimi nasikia hivi na hivi, akaniambia ugonjwa wako inaitwa hemorrhoids. So ni ugonjwa mbaya sana. Akajaribu kuniuliza umewahi kutoa ni mimba? Nikamwambia hapana, juu huko nyumbani nimeoniwa vibaya sana. Nikijaribu kusema it's either nidungwe kisu nikufe, hivyo ndio nilikuwa nimeoniwa. So wakati namueleza huyu daktari sijawahi kufanya, akaniambia hii shida inatokana na ukitoa mimba complications zinakuja mwisho wa siku. Juu wakati nimetolewa hiyo mimba mimi sikusafishwa. Nilipewa tu dawa ya kuweka chini ya ulimi na huku chini nikaingiza huku ndani. Mwisho wa siku daktari mwenye aliniambia hivyo aliniambia niharakishwe niende nyumbani. Juu pia yeye ningekubali nikae kwake, alikuwa ananitaka pia kimapenzi. Nikaamua tu acha nirudi kwa nyumba kwa stepmother nikae huko. So hiyo ugonjwa ilichukua 2 weeks. Nikaanza kuona complications zinazidi, mara nafura, nashindwa kuketi, nashindwa kutembea. Alafu Hapa kwa mgongo ilikuwa imevimba, huku mbele kumevimba, yaani ni kama ukigonga hivi ni kama kuna jiwe fulani unaisikia, but sio jiwe, ni kugumu kabisa. So nikarudi tena pale nikaeleza huyo dokta sasa, huyo wa chemist, akaniambia mimi nakwambia tu kama mtoto wangu, juu alikuwa ni mtu kama ako 60 years hivi, ni mtu mkubwa sana. Akaniambia ndio ambie mzazi wako akupeleke hospitali, juu hii ikipita hii wiki ya pili unaweza kufa anytime. So nikaenda nikamwambia, but mzazi wangu hakuamini, ikabidi kama tumerudi na step sister, ndio sasa enda aelezwe vizuri. Ndio sasa tukakuja tukaenda hospitali Ogembo level 6. Wakati nafika pale bado nimezidiwa hapo, ujue napelekwa nikiwa nashikiliwa mabega ndio nifike hospitali. Tukapanda gari hivyo tukafika hospitali, nikazidiwa hadi nashindwa kutembea. So step sister alikuwa na one of his friend, siwezi mtaja but alikuwa tu ni kama boyfriend. So akamwita akamwambia kuna vile sister yangu ako mgonjwa, hakumweleza. Akamwambia ako mgonjwa hawezi tembea, kuja unisaidie tumfikishe kwa hiyo hospitali. Kufika kwa hiyo hospitali level 6 Kisii, tukapata ilikuwa imejaa, watu ni wengi pia wako wagonjwa. But mimi nilikuwa nimeambiwa nikifika pale nikiwa nimezidiwa nitasaidiwa. Mwisho wa siku niliambulia patupu, sikusaidiwa. Nikaambiwa the only place unaweza saidika ni private hospital ambayo inaitwa Hema Hospital. Ndio huyo rafiki ya sister alimwambia hivyo. So nikakuwa rushed huko. Before nikuwe rushed huko, nikapatana na madam fulani, naweza mtaja tu juu alinisaidia, anaitwa Madam Christine. Aliniona juu nilikuwa tu na heshima, ni mtoto mzuri nilikuwa nikiwa kwa hiyo plot, na alikuwa one of the neighbors, ile tu kusalimia mtu mambo, umeamka aje. Akanitake tu kama msichana wake juu alikuwa anaona majukumu unapitia huku, mashida mingi, kupigwa bado. Akaniuliza, si wewe ni yule msichana wangu ako mgonjwa? Juu alishtuka kuniona, hajawahi kuniona hivyo. Cha kwanza alinipeleka kwa rafiki yake nikafanyiwa first aid, nikakandwa kandwa na ginger, yaani hizi vitu za kukanda. Kakandwa. Sasa kutoka hapo akaona ni kama hali inazidi. The same same day akaona ni kama hali inazidi juu nilikuwa nikikandwa bado uvimbe inaongezeka. Mwisho wa siku akasema sasa nafaa nikupeleke Hema Hospital, but before nikupeleke nafaa nikuregister kwa SHA na niandike majina yako under mimi nikuwe mama yako. So akafanya hivyo, akaharakisha, mimi nikipelekwa huku documents zikakuja haraka haraka. Nikaanza kutibiwa sasa. Sikutibiwa, I was admitted at first. Nikafanyiwa first aid ile ya kudungwa sindano ya maumivu, sasa ndio nitulie. Kwa hiyo first aid room ndio sasa nikapelekwa ward. Huko ndo nilikuwa admitted sasa vizuri, nikalipiwa 5K for the first saa ya kulala, ndio sasa nikatafutiwa doctor. Huyo dokta wangu alitokanga Nairobi, anaitwaga Dr. John. Alikujanga, alikuwa akikuja analipwa pesa yake akirudi. But alikuwa ananishuku hiyo ugonjwa wangu sio mzuri juu alikuwa hiyo ugonjwa imevimba, alikuwa anajaribu kuangalia mbona huyu amefura kila mahali. So alikuwa ameniambia tuende kwenye loo aniangalie huku chini, mbona kuna vimba sana, alafu ilikuwa inatoa uchafu meusi hivi, fluids za black. So akaniangalia akaniambia nafaa kufanyiwa operation. Sasa huyo Madam Christine akauliza stepmother yangu, najua huyu akifanyiwa operation niko mara mbili, it's either akufe ama akuwe hai, juu vile ako imesemekana it's very dangerous. So alisema haiwezekani. So Madam Christine akasema kama ni hivyo ni sawa. Mi nilikaa huko almost 2 months nikifanyiwa medication, niko under medication bado, but niko tu hivyo tu. So kuna hii kadawa nilipewa nikavurugishwa huku nyuma, sasa ndio juu sikuwa naenda haja ndogo na haja kubwa, so ikanisaidia nikaenda haja kubwa. Yani nilitoa mingi sana hiyo haja kubwa na ndogo. Juu ndogo nilikuwa nikienda nasikia uchungu, ndio kitambo itoke nishaumia hadi nimefura. So hivyo ndo nikaendanga haja kubwa through hiyo kuvurugwa huko ikatoka. So mwisho wa siku, wakati huo Dr. John ako serious, juu ametolewa Nairobi all the way to Kisii, akaongea na dokta wa hiyo hospital akasema kuna msichana hapa ako hali mbaya sana, nafaa tumchunguze, wewe tukiwa na mimi na huyu mwenye anamlipia, tumuulize shida iko wapi.
So step sister alikuwa ni yule mtu ananifuata juu huko nyumbani nimeambiwa nisiseme, nikisema it's either naenda kuuliwa nikufe. So mimi nilikuwa mwoga. But mwisho wa siku wakanipeleka scan, wakaangalia, wakasema huyu ni kama aliwahi kutoa mimba. So huku naulizwa, najaribu kukataa, yani nilifanyiwa kila kitu scanning, yani CT scan zote, kila kitu. Mwisho wa siku nilikubali. So ndio Madam Christine alikasirika, though alikuwa amenilipia pesa mingi sana hiyo 2 months. Nikilala hospitali, hizo medication zote. So vile alikasirika akasema mbona sikumwambia. Mi nikajaribu kusema, nikaambiwa nisiongee juu step sister alikuwa amenikazia. So mwisho wa siku nikaambiwa acha nitafutiwe mzee wa kienyeji. Alikuwa ni mzee anapeana dawa za kienyeji. So nikapelekwa nyumbani na taxi, nikaenda under medication. So hivyo ndo nilikuwa nauguza nyumbani, but nikienda nyumbani nilikuwa nimebadilika color, yani nilikuwa totally yellow from juu mpaka chini. So ni hivyo ndo nilirudi nyumbani.
Da. Pole pole Siza, but kwa sasa sahi at least ulirudi, afya yako ilirudi?
Niko na small two complications.
Haya, tutakuwa tukiongelelea hiyo. Naam, tuingie kwa part ambayo kule kwingine wakitaka kusikia story mingi iko kule kwingine, lakini hapa tunaenda directly to the questions ambazo leo hii nimekuleta kwenye Tales by Titus254 wase waweze kusikiza. Mama, kuna jamaa mlikuwa in relationship, sijui mlipatanaje, sijui kulikuwaje. Wakati mambo ilikuja ikaharibika, hakuna mtu anakusikia, hakuna mtu anakusaidia, umetoka pale unakimbishwa mbio. Ulijikutaje kwamba umeingia kwenye mahusiano pia ambayo kidogo ulisema ilikuwa terrible, ilikuwa hatari?
So hiyo mahusiano ilikuwa hivi. Niliingia kwenye mtandao wa Facebook. Ilikuwa tu kama kawaida yangu, naingia kwenye mtandao wa Facebook, napitia pitia, naona nini inaendelea huko, nikapatana na jamaa fulani. Siwezi sema jina lake. So nikapatana tu na yeye hapo hivyo. Akanitongoza, mimi nikaingia box. Vipi msichana mrembo wapendeza, niambia mashallah. Nikasema huyu naye amekuja na Kiswahili kingine. Sasa mimi nikaingia box. Sasa ile sasa tushatongozana, amenitongoza, nikaingia box, nitumie picha, nikamtumia picha yangu. Sasa mwisho wa siku akaniambia wallahi nimekupenda tena. Nikamwambia unanipendaje tena ni siku ya kwanza? Ananiambia tu yani kwa urembo wako nikikutazama nimekupenda. So tulidate almost 3 months ndio tukakutana.
Hii 3 month muna date, munaambiana nini?
Just tukidate hapo online sasa tunaambiana vile tutapeana mahaba, nifunze vile watu wanafaa kukaa wakipeana mahaba. Hey.
Akufunze venye watu wanapeana mahaba. Wakati huu bado anakutumia kakitu kidogo, mnatumiana tu picha ama kunaendaje for 3 months?
Alikuwa ananitumia kitu kidogo, though alikuwa anatuma mingi, tuseme 2,500 hapo. Hivyo ndio alikuwa ananitumia.
Kwambia hii nunua nayo makeup kidogo, hii nunua nayo nguo kidogo.
Hivyo ndio alikuwa ananiambia, mara suka nywele. Nenda nasuka, mwisho wa siku nikishasuka naitisha picha juu huwezi kataa kutuma, unatuma sasa.
Ilifikia point gani ukaamua after 3 months muweze kukutana na ilianzia wapi sasa?
So jamaa kwao ni Kitui. Sitaki kutaja religion but kwao ni Kitui. So alikuwa anaenda nyumbani kwao juu babake alikuwa amepata ajali. One of the leg ilienda, ilifanya dislocate. Kapelekwa hospitali hizo 3 months bado tukidate. Hakuwa ananiambia but aliniambia siku sasa tunataka kumeet. Akaniambia nilikuwa nauguza babangu. Mwisho wa siku akaniambia mi nataka tuishi wote, yani nikuoe, yani aliniahidi vitu mingi sana. Mi sasa wakati ananiambia hivyo alikuwa anaishi hizi sehemu za Tasia huku Pipeline. So akanitumia nauli, mimi nikaenda. Hiyo time nilikuwa nakaa Machakos County, place called Malaa, Kangundo Road. Huko ndo nilikuwa nakaa.
Nikapanda gari yangu mimi nimetumiwa nauli nikaenda kwake. So far alinichukua hapo stage ya Tasia ndio tukaenda kwake hivyo. Kwake kulikuwa kuzuri mashallah. Yaani nilifurahi sana. Nikasema hapa ni kama Mungu amejua sasa.
Halo. Mungu amejibu maombi kwa wakati ufaao. Wala.
Nakwambia nyumba yani ulikuwa unaingia mpaka unapigwa na butwa, yani nyumba ilikuwa inapendeza, yani sijawahi kuingia kwa nyumba kama hiyo toka nizaliwe. Hata huko kwetu kwenyewe hakukuwa hivyo. So mi nilidekezwa vizuri siku ya kwanza, ya pili, mwezi, miezi, yani
Tupeleke polepole. Ulidekezwa siku ya kwanza, ya pili. Siku ya kwanza mmekuwa mkiongea kwenye mtandao, mmekutana one on one. Kanyama pale kalipikwa, sukuma nini pale, maandalizi ilikuwaje?
Hata iko si eti ilipikwa, ilikuwa imeorderwa from, kuna hii inaitwaje hii yenye una order online.
Glovo.
Yes, hiyo sasa. Huko ndio wali order chakula ikaletwa, mimi niliona pizza, kuku mzuri sana imechomwa vizuri ikaiva na chips, mimi nikakula. So hiyo ndio ilikuwa maisha sasa kwake juu alikuwa bachelor that time. So kila siku ikaendelea hivyo, nikajaribu kumwambia buying food outside is more expensive than kupika kwa nyumba. So akakuja akabadilisha mtindo, anaenda anafanya shopping kama 5,000. So hiyo 5,000 ana make sure imeisha kwa wiki 2, imeisha, alafu sasa ndio anaendea nyingine.
Siku ya kwanza mkakula pale kapiza, mkakula kukuchoma.
Najua hiyo siku ya kwanza ukishakula pia unajua mpishi pia anafaa ku
Mpishi inatakana pia mpishi akapikwa.
Mpishi pia alipikwa akapakuliwa vizuri. Mwisho wa siku maisha ikasonga mbele.
Maisha ikasonga mbele. Anasema kwamba ndingi ndanga zikaanza. Usiku wa kwanza ulikuwaje?
Yaani nakwambia mimi niliwaka moto. Siku ya kwanza niliwaka moto hadi nikashindwa kutoka nje. So far hiyo siku nakumbuka nimeingia, alikuwa anaishi ground but ilikuwa ni bed sitter. So hiyo siku unaingia kwake caretaker, kuna venye alikuwa anaona huyu ni bachelor, leo ameleta mtu. So ulikuwa unasikizia kwa mlango nkongongo, ukienda kutoka nje huoni mtu. So wakati hizo mambo zilianza, unajua mwanaume akiwa juu ya mwanamke kuna zile sauti huwa anatoa akiwa anasikia utamu. Na mimi sasa huku sijazoea hii mambo nimepatana nayo huku. So
Watoto walale. Mpaka caretaker anakuja kusikiza.
Alikuja kubisha. So far alimuona hiyo siku amekuja na mimi, akaenda sasa kuorder hiyo chakula, alafu akaniletea kwanza drink nikunywe juu mimi ni mgeni at the first, siwezi kaa njaa. So wakati amefunga mlango, kwanza hajafunga, aliniambia niende nioge, akaoga. So akakuja sasa akaniuliza kama nishamaliza. Kwanza alinipigia simu akiwa nje, kumbe akipiga simu akiwa nje kuna caretaker alimsikiza. Caretaker kuja kubisha mlango, alikuwa tu ni kijana kijana. Nakwambia alisikiza sauti yote. Na vile dirisha ilikuwa imefunguliwa, alikuwa anasikia.
Kwani huko ndani mlikuwa mnafanya nini?
Exercise za kila aina.
Exercise za kila aina. Ukaingia kwenye mapenzi.
Mi hivyo ndo nikazama kwenye mapenzi. Though ilikuwa ya vizuri.
Makaribisho ilikuwa nzuri. Siku ya kwanza. Lakini unasema kesho yake kulikuwa moto sana.
Nilishindwa kutembea juu ilibidi kama nimekandwa ndio nijaribu kutoka hata nje nifanye exercise, hata watu wanione wajue huyu ni mke wake.
Ni mke wake. Naam, unasema ikawa ni mtindo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mambo inakuja kwanza kubadilikia wapi?
Mambo ilichemka wakati sasa hiyo tumemaliza, tunakaribia kumaliza mwaka. So hapo ndo mambo ilichemka. Before ichemke, I used to, alikuwa ananipeaga simu yake na mimi na exchange simu yangu, yani anaona kila kitu. So hiyo siku ilichansa hakunipa simu, mi nikachukua by force.
Nikaona kuna venye huyu ni jamaa amemtumia video akiwa ako uchi. So huku mbele naona kabisa hii ni mwanaume, makende ya mwanaume, alafu huku nyuma ni mwanaume kabisa, kifua iko flat. So huyu alikuwa anamwambia ajaribu ku dance dance hivi ndio huyu anyonge kwa hiyo WhatsApp sasa message. So hivyo ndio alikuwa amemwandikia. Nikajaribu kumuuliza, akaniambia yeye huwa anaingianga group ya kila aina kufurahisha watu. So kwa akili yangu, unafurahisha watu hao nao aje sasa hadi mwanaume unamfurahisha? Akaniambia, nikamuuliza unakuanga unakula mwanaume? Akaniambia, "Oh, I can't do that shit." So nikamwambia okay then. Mi nikaona tu hiyo ni kama tu niyo group wanasema, lakini siku ya mwisho nilisafiri tu kidogo kwenda kusalimia sister yangu. Nilikuja ghafla. Before nikuje ghafla, alikuwa ameniambia pia anaenda nyumbani kwao, but hakuenda nyumbani hiyo siku. Ndio nikasafiri kwa sister yangu. So nikisafiri kwa sister yangu, unajua ukikaa kwa ploti kuna venye una make friendship na majirani. So nika make friendship na jirani mmoja next door, madam fulani, though siwezi mtaja. So hiyo siku nikamuuliza, vipi, umeona mtu wangu hapo? Akaniambia nimemuona, lakini kuna venye nimeona jamani kama ni brother yake, huyo ndio nimeona mgeni kwa nyumba yake. Nikamwambia ni sawa, nikamwambia labda ni brother yake amekuja sijui, na but hajaniambia na hakuniambia. But mimi alikuwa ameniambia, so sikumalizia story. So mimi nikakuja, huyo jamaa amekaa hiyo siku nauliza, na kesho yake sasa mimi nikakuja siku ya tatu. Siku ya tatu nakuja sasa mimi vile nimezoea kuita habi, my love. Hapo naingia kwa nyumba vile tulikuwa tunazoeana kuita sasa. Wakati naingia naona mwanaume anashtuka, anashangaa, kumbe huku kuna wanawake wanakuanga wamefall in love mpaka wanaitana hii majina. So mimi nilimkuta alikuwa uchi na jamaa alikuwa uchi amejifunga kanga yangu. So nikashangaa, nini inaendelea huku? So huyu wangu nilimpata kwa bed amelala hivi akiwa uchi. Hakujua juu hiyo mlango nilifungua polepole, ndio sasa nikafumania huyu anajifunga kanga yangu. Kufika kwa bed, bed imeloa mafuta everywhere.
Halo. Jamaa anakuambiaje wakati unamkuta unakuta nanga bado ziko kwa hewa zimesimama ama zimetulia?
Zilikuwa zimesimama hadi alikuwa anatumia gels. Gel, huyo unaweza tumia mafuta ya nazi, but mimi sikuwa natumia hizo vitu. Mimi ndio ilikuwa kugumu, lakini ilikuwa inabidi apambane mpaka ingie ndani hivyo hivyo kavu. But hii this time round, nimekuta mambo ni different, yani kumeloa kila mahali.
Fully, fully.
Alafu ameshtuka ananiambia, unajua babe, huyu ni mara ananiambia ni brother, mara ni cousin yangu, ametoka shule, alikuwa anafanya maths contest. Lakini ukimwangalia ni mtu mkubwa sana, sio wa maths contest. Alafu vile amevaa yani kama mtu wa kawaida, hajavaa ile ya uniform. So najaribu kumwangalia, hata nilishindwa kuongelesha huyu jamaa. Nilimsalimia tu mambo, hakuitika juu alikuwa na uoga. Hiyo siku nilikuwa nimekasirika, mbona huyu sasa na hajasema. So akaniambia kuna venye nimeharibu hapa, itabidi kama umeosha hizi vitu. Nikamwambia kwanza huyu ni nani? Niambie ukweli, ati ni cousin yangu. So hiyo story ikaslide hivyo polepole. So siku moja nikapata tena namwambia kwa simu, wala ile siku ulinipea hiyo ass yako nilikula polepole, yani bila wasiwasi, yani nilikuwa nakula nikienjoy. So nikauliza alafu anamwambia unakumbuka ile siku mke wangu alikuja kwa nyumba nilishindwa kumueleza tu kusema ukweli. So hapo ndo nilipata hiyo message vizuri, nikasoma, nikamuuliza kumbe wewe unafanya ushoga, na yeye anapenda kitu inaitwa ushoga.
Ngoja turudi hapa nyuma. Umewafumania, umewapata. Huyu jamaa mwingine ndio alikuwa mke sasa, si ndio? Yeye ni mme sasa.
Huyu mdogo sasa ndio mke.
Yeye ndio mme.
Yeye ndio mume sasa. Huyu wangu alikuwa ni bazenga fulani hivi ameshona.
Na sasa ukimpata huyu mwingine unamwambiaje? Uliacha aende tu?
Nilishindwa cha kusema juu sasa unaona huyu ashaanza kujitetea huyu wangu ananiambia huyu ni cousin yangu. Yaani ameropokwa kabla sijauliza. Oh, huyu ni cousin yangu, hata nilikuwa nimempea kitambaa ametoka kuoga, lakini ukimwangalia si kutoka kuoga kabisa. Unasikia mpaka ile harufu ya sex kwa nyumba eh.
Unakuja unamsamehe?
Nilimsamehe, tuliongea tukasuluhisha, nikamsamehe, lakini nilikuja nikaona hali inazidi, nikaachana na yeye.
Mbona unasema hali ilikuja kuzidi?
Juu pia kuna siku alimwandikia message, hiyo siku nilikuwa kwenye siku zangu kwenye hedhi. So akamwambia mke wangu kuna venye ako kwenye hedhi, siwezi mfuck. So huyu jamaa akamwambia, naona ni kama umenimisi, si ukuje hivyo. So huyu wangu ikabidi kama amenidanganya, akijua kama sitakuja kujua. Akaniambia kuna rafiki yangu ameniita hivi, acha tuende tukapige story. Hapo ujue ni saa ngapi? Saa 3 inaelekea saa 4 hapo hivyo ndiye ananiambia hiyo maneno. So hivyo ndiye aliondoka, walienda wakafanya shughuli zao wakarudi. But kuna vile instinct zako zinakuambia huyu mtu hajatoka place mzuri.
Na akitoka huko pia alikuwa anakudandia?
Mimi mara ya kwanza kwanza sikuwa najua kama alikuwa anafanya hivyo. Mimi nilikuwa tu nakubali juu ni mtu wangu. Kumbe alikuwa anaenda anakuja ananirudia mimi.
Na akikurudia, unajua wale wako na vitu zao wanafanya. Je, alikuwa anakufanyia vitu kama zile?
Alijaribu kuniomba nikakataa. But pia magonjwa zilikuwa zinazidi. Zima infection nilikuwa nazitibu pia sometime.
Yeye ndiye analeta hizo ma infections.
So ukimwambia ni yeye anakuambia ni wewe. So unashangaa which is which.
Ah. He? Okay. Mkaachana.
Hey, tuliachana juu nilijaribu kumuuliza niambie kama anafanyanga ushoga yani juu hiyo siku tulikuwa tumeplan, yani alikuwa hajanioa kirasmi. Tulikuwa tumeplan anipeleke tufanye harusi hivyo. Mwisho wa siku ikakuwa hivyo tukaachana na yeye.
Ah. Guys, we listen, we hear, but we don't judge. Eh?
Juu nakumbuka hiyo siku namuuliza, ananiambia usiwahi fuatilia maisha yangu, hata kama nikikula mwanaume hiyo ikuhusu. So ndo tuliachana hivyo.
Naam. Mkiachana na yeye unakuja kuanzia wapi maisha sasa tena?
Nikakujaga nikatafuta kazi za nyumba, nikapata, nikaenda nikafanya pia huko, sikulipwa pesa, nikatoka. Sasa hiyo ilikuwa ni 2025 ikiwa na huyu sasa, huyu shoga yangu sasa. 2026.
Ni 2026 hii yenye tunaanza sasa.
Sasa hii nyingine sasa inaanza. Unaona hiyo nimeenda nikafanya kazi kidogo sikulipwa. Nikaingia tena online sasa. Mi nikaona sikufi moyo, nikajipia moyo. Kama huyu alikuwa sio amepangwa kwangu nitapata mwingine. Nikapata jamaa mwingine tena mkosti sasa. Kwake ni pale kunaitwa Sanziro kubwa, kuna Sanziro kubwa Likoni na ndogo. So kwake ilikuwa ni kubwa hapo Likoni Ferry. So akaniambia mi natoka Ferry, we mwenzangu natoka wapi? Nikamwambia mi natoka Kisii but currently niko Nairobi, but siko Nairobi, niko place fulani but iko tu Nairobi. Akaniambia sawa, tukaongea ongea mengi, mambo vipi, msichana mrembo wapendeza, nimekupenda. So mwisho wa siku nikapata nime fall in love. Tulidate 2 months nadhani na huyu wa Mombasa sasa. Wakati tumedate hiyo 2 months,
Hii mna date online eh? Ehe, hii ni Facebook pia. Na yenyewe ulipenda Facebook mama.
Facebook hapo kwenye mtandao.
Kwa nini uliamini sana Facebook hivyo?
Yaani tuseme lack of desperation tuseme. Unaona sasa huyu umeachwa, mwisho wa siku uko peke yako na nyumbani ujue nilikuwa nimekataliwa na mzazi ama wazazi tuseme. But sikuwa na mama, sikuwa namjua, nikakataliwa na baba na stepmother. So nikaona the only choice, acha nitafute tu mwingine, inaweza kuwa ni bahati nzuri.
Kwenye mtandao. Alright. Ehe, after miezi 2 mkapatana huyu jamaa.
Hatukupatana hivyo, alinitumia nauli ilikuwa ni 2000, akaniambia panda SGR njoo Mombasa. So nikamwambia siwezi kuja hiyo siku, wacha nikuje kesho yake, juu hiyo siku ilikuwa ni usiku. Nikaenda kesho yake, nikafika huko by saa 2 usiku. So before ni meet alikuwa ameniuliza kwa maisha yako ungependa kufanya nini ama uko na kitu gani unataka kufanya kwa maisha yako. Nikamwambia mimi kusema ukweli nilikuwa na ndoto ya kwenda shule university, but Sikuweza kuenda shule juu pesa sina, mzazi huku pia ndio huyu stepmother ananiambia nijaribu kuoleka na mi sikutaka hiyo mambo. Na huku pia stepmother pia kuna vile ameniharibia maisha yangu. So yeye akanipromise akaniambia ukikuja Mombasa mimi nitakupeleka shule juu pesa kwangu sio shida. Hivyo ndio aliniambia. Mimi mwisho wa siku nikaenda kwake.
Aha, kafunga moja kwa moja hadi Likoni.
Kwa ni feri hapo Sanzero Kuu. Not hata sikufika, nilifika Mwembe Tayari. Juu alikuwa anafanya port, akaniambia ukishafika Mwembe Tayari nipigie simu, nitakuwa tu nimeketi na kusubiri. Ukishafika juu anajua time ya kufika ni saa 2 hiyo masaa 8 hours, unaona kwenda Mombasa. Nikafika hiyo masaa nikampata kweli ameketi. Juu hata wakati nafika mi sikujua kama ni yeye. Nilijaribu kupita ananiambia mbona unanipita na niko hapa. So hivyo ndio tukaenda kwa nyumba. Kwanza kabla tuende kwa nyumba tulipitia kwenye hoteli ndogo Kef. Tukakula chips yetu na soda tukaenda kwa nyumba.
Kakula kidogo pale chips kidogo. Chips masala.
Tukakula tukafurahi, yani tu.
Huyu ni mtu wa miaka ngapi tunaongelelea?
Ako 52 years. Mtu mkubwa sana. So niliona ni kama huyu mdogo wake ni kama kuna venye hawezi nisaidia life na ako na vituko. Nikajua huyu mwingine atakuwa understanding juu amenipromise mambo ya shule. Nikaona huyu mtu kuna venye akili yake iko.
Huyu mzee sasa wa 52 years. Mama, saizi wewe umefikisha miaka ngapi?
23.
We listen, we hear, but we don't judge. Naam. Mkakula pale kakuku, mkakula pale ka chips kidogo, mkaingia pale. Mkaingia sasa kwa nyumba.
So kutoka hapo tumefika feri, kitambo feri je, wanakuwa watu 1000 ama 15 sasa ndio wafuke. So unaona tukafuka tukaenda kukula chips yetu vizuri. So kutoka hapo penye tumeshukia tukaingia kula chips. Akasema acha achukue bajaji juu hatuwezi kutembea. Akalipa 80 tukaenda hadi kwake. Kwa hiyo Sanzero kubwa sasa.
Mnapoingia pale nyumbani, mandhari pale iko aje? Mnaanzia wapi?
Nyumba za Uswahili kama unavyozijua ni kama tu za kupanga. So ni hivyo ilikuwa kuna kitchen, choo iko kando, rooms, yani rooms ni kama vile wapangaji wanaishi, kuna rooms, yani rooms. Tukaingia kwenye room yake, master bedroom ilikuwa nzuri sana. Akasema najua umechoka, hata hiyo chakula umekula najua hujashiba. Akanipikia pilau, akanichemshia mayai, tena akaenda kuchukua samaki. Kama Waswahili wamezoea wanapenda kula hivyo, na mimi nikafurahi nikakula.
So hii ni San Siro. Unasema San Siro kubwa sasa, si ndio?
Kuna San Siro ndogo na kubwa, so kwake ni kubwa.
Jioni pale imefika. Mandhari inaanzia wapi?
Sasa tumekula sisi. Wakati tumekula, ananiambia msichana mzuri, unapendeza, nakusifu. Uko na macho mzuri, yani ni kama inaniita. So nashangaa inakuita aje tena. Yani alikuwa ananisifia tu, yani niko na rangi ya dhao, yani niko na mwili mzuri na vile alikuwa anataka. So tumekula hapo ujue sasa tuko kwa kitanda tunaongea mambo yote. Yani kuna vile hiyo ilikuwa ni 6 by 6. Amesongea ile upande na mimi vile nilikuwa muoga niko upande mwingine, yani mwisho wa kitanda na yeye mwisho wa kitanda. So akaniambia, msichana mzuri, si ukaribia hapa basi hata nikushike, hata hug basi juu. Huko barabarani nilikuwa muoga juu naona ni kama ni babu yangu. So tukashikana, mimi nikaona ni kama kuna venye hii akili inaenda tukafuata tumefanya mapenzi.
Mapenzi ya kizee na mapenzi ya Gen Z, tofauti ni nini?
Tuseme ukweli, huyo mzee alikuwa na kibamio, yani kadogo. So kuna venye alikuwa anajaribu kuitwist ndio ifanye ile mambo. So kanaingia ni kama ni kabolgam, yani kuna venye unakafeel. But hakutaka kuchoka. So akafanya akamaliza, akaniambia yenyewe nimeenjoy, ananiambia alikuwa amekaa muda mrefu sana.
Na ni ukweli?
Vile Venye nilimuona alikuwa anakaa muda mrefu juu hata pale kwenye chat aliniambia alikuwa amekaa muda mrefu. Hiyo siku tukifanya aliniambia anataka nijitayarishe sasa, kuna sijui ni kofi fulani ukikunywanga unapata yani
joto.
Black coffee sijui ni gani kwa karatasi fulani hivi ukiweka maji moto unakunywa. So mwisho wa siku akafanya vile alifanya, tukalala hadi asubuhi.
Ulikuwa umejiandaa?
Mimi nilikuwa tu niko sawa, niko ready for everything.
For everything.
Yani nilikuwa tu niko tayari.
Usiku mpaka asubuhi mzee alikuwa anageuka tu ako ndani.
Ananiambia mi ni kama na feel tena nirudi. So tukiingia kwake mara ya kwanza alintroduce kwa mtoto wake kijana, siwezi msema though, but alintroduce akamwambia, hakusema kabisa kama mimi ni mpenzi wake ama mchumba wake. Alisema huyu ni rafiki yangu. Sasa nashangaa rafiki tena. Mbona asemi mchumba? Mi nikaamua tu ninyamaze. So yule mtoto akaniambia, walai we ni mzuri. Naona pia mtoto ni kama ameanza kunipenda. Nikamwambia asante. Nikamwambia mimi rafiki ya babako. So mtoto ni kama kuna venye alicheki baba na mimi nani anafaa kuwa na huyu sasa. Juu babake alikuwa amenipea jina, but siwezi sema jina gani, but alikuwa amenipea jina tu. So ni hivyo tukafanya mapenzi yetu hiyo usiku, tukaamka tena tukapata morning glory yetu kama kawaida. Nikaamka hiyo siku nilikuwa nataka kutayarisha kiamsha kinywa, akaniambia nisijiwaste, yani nisichoke sana juu nishachoka huku usiku, nimechoka na safari. Akaniandalia tena chakula.
Alo, mapenzi ya bahari haya.
Aliamka saa 12 akanitayarishia kiamsha kinywa na mayai na mkate. Mi nikakunywa, afu ilikuwa saa ngapi? Saa 3. Akaenda kazini sasa kwa hiyo port.
Akakuacha.
Akaniacha kwa nyumba. Hey.
Ehe, hapa sasa uko kama bibi ama uko kama nani sasa?
Sasa hapo sijajua mimi mwenyewe niko bibi ama niko kama nani juu sijaambiwa.
Mapenzi tu imekutoa Nairobi, imekuingisha pale kwenye bahari kidogo. Mambo inakuja kuharibikia wapi?
Hey, mzee alinipa mapenzi though niliona ndio nguvu zimeisha, lakini kuna venye anajaribu. Siwezi msema ni mbaya, alikuwa tu mzuri. Hiyo siku kuna venye alianza kulick, yani kila kitu kapata amemaliza. So kulikuja kuko, alikuwa amenipromise hiyo siku kabla sijampata atanipeleka shule. Alikuwa ameniambia hela kwake sio shida, atanipeleka shule. So wakati ananiambia hivyo, mimi kwa akili yangu najua ndio niko huko kimapenzi, lakini pia kuna akili nagonga, nataka nisome. So akaniambia pesa kwake sio shida. Nikakaa na yeye nikajaribu kumuuliza juu alikuwa ameniambia tarehe fulani mwezi fulani nitakupea hela urudi shule, ndio ulikuwa unataka ama nikupeleke mwenyewe. Walai tena hiyo siku ilifika, akaniambia hana pesa, kuna venye amefinyika. Mi nikamuelewa tu, tukadate na yeye, tulikaa na yeye almost 5 months tu tulikaa na yeye. So hiyo 5 months alikuwa ameniambia mwezi wa 4 nitakupea pesa urudi shule. So nilikuwa ikifika hiyo siku najaribu kumuuliza, ananiambia kuna venye amefinyika. Nikijaribu kumuuliza umesema kwako hela sio shida, ni vipi? Kaniambia niko na changamoto. Sasa nashangaa nimetoka kwa taabu nimeingia sasa kwenye shida ingine kabisa, juu kama Waswahili wanavyosema ukitoka kwa mavi unakutana na mkojo, ukitoka kwa mkojo unakutana na mavi. Sasa niliona ni kama huku pia ni kama ni kubaya. So mwisho wa siku nilishindwa kuvumilia juu sikuona kama ananipeleka shule, but vile nilimsoma ni kama alikuwa ananitumia ili ajifurahishe nafsi yake. So hivyo ndio tukaachana. Na tuliachana hivi by the usiku, kabla tuachane msichana wake alikuja akamuuliza, baba jamani, yani kuna mtoto mdogo. Juu nilikuwa naonekana mdogo kwake. So msichana akakuja ile kimadharau ananiangalia na shangaa. Hakuniongelesha. Sasa mimi naona ile aibu niko kwa wenyewe, nikamsalimia. Alitikia lakini alitikia na shingo upande. So huku babake amenikera, hataki kunipeleka shule. Yani anataka akitoka kazi aje anifinye kidogo. So hiyo ndio ilikuwa raha yake.
Na kukununulia manguo, yani hiyo tu ndio ilikuwa raha yake, hakutaka kujua ile mambo ya kunipeleka shule. Mwisho wa siku tukaachana.
Lengo lako kuu kwenda kwake ulitaka sana kusoma.
He, nilikuwa nataka kusoma juu alikuwa ameniahidi atanipeleka shule, pesa kwake sio shida.
Labda ulikuwa unataka kufanya nini kwenye maisha yako?
Mimi nilikuwa nataka kusomea hii inaitwa Bank and Finance.
Bank and Finance.
Ama kama ningekosa Bank and Finance, hata kama ningefunguliwa business ningefanya niweze kusave alafu ndo nijipeleke shule juu hata shule nilisikia ukifika miaka 30 ama hata 40 unaweza enda kusoma.
Kwa kweli na ni ukweli, kitu cha kwanza mama, pole sana kwa safari ambayo umepitia ndani, na asanti sana pia kwa kuweza kujitoa, kuweza kutuelezea vitu ambavyo wasichana wadogo kama wewe wanaweza kupitia. Manake uliamini sana ule mzee ukafikiria kwamba atakupeleka shule, na kwa kweli aliweza kufail. Lakini sio kwamba kuvunjika kwa mwiko, wanasema kwamba sio mwisho wa kupika ugali.
Sio mwisho wa kupika.
Naam, labda ukiangalia wewe mwenyewe, dating older men, wazee wa hiyo design, ni vizuri ama ni vibaya?
Wenyewe ni vibaya. Labda tuseme upande wangu nilikuwa na tamaa sana, nikapata nimeingia kwenye huo mtego, kutaka kusoma labda juu pia ameniambia pesa kwake sio shida. So mimi niliona ni kama ni tamaa imenipeleka huko, na pia kudate watu wakubwa kwangu sio mzuri. Juu kuna venye unataka kufurahisha nafsi zako, we ukiumia huko.
Okay. I think my people you've listened to our sister. So dada yetu leo hii umeweza kuja kwenye stori zetu. Tulikuwa tumeweza kusikia the other part na saizi tena tumeweza kusikiza. Labda kwa mtu ambaye anakusikiza kwa mara ya mwisho hapa kwenye Tales by Titus 254, nini haswa unatamani kwenye maisha yako ndio usijiharibu tena kwenda kutafuta mtu mzee? Nini ambacho wewe unatamani kwa maisha yako saizi kwa mtu ambaye anakutazama?
Kabla niseme chenye natamani, yani nataka tu niambie wazazi huko nje kwanza, juu mimi mwenyewe sijapata ile kulelewa na mzazi ambaye anaitwa mama.
Naam.
Sijamjua juu nimeachwa nikiwa miezi 2. Sijajua mamangu, babangu pia sikuwa namjua, lakini kupitia kule kulelewa nikaambiwa babangu ako mahali fulani. So babangu pia wakati tunaishi na yeye kuna venye ananifanyia vituko pia nashangaa ni babangu kweli ama ni mtu mwingine. Juu hata hii wakati hii kitendo inanifanyikia kutoa mimba, najaribu kumwambia kama mzazi juu mimi nilikuwa najua nikiambia babangu ataweza kunisikiza kuliko yule stepmother mwenye hajakaa na mimi muda mrefu. So mimi ningeambia wazazi huko nje ama niwape tu neno moja. We kama mzazi, mtoto wako anajaribu kukuambia kitu, usijaribu kupuuza, jaribu kufuatilia. Mwisho wa siku unaona ma complications zikakuja, tunalipa bili hospitali, baba naye afuatilii. So try to be keen and listen to your children outside there. Unaweza kuwa pia unamsaidia, unamadvise, unamwambia yenyewe mtu fulani na huyu hafai kwa maisha yako. Unaona akiwa kama baba yako ama akiwa kama mama, juu yeye ndiye alikuwa mzazi mmoja, angenisaidia hata sasa singekuwa kwenye hiyo hali ngumu wakati nilikuwa ninatoa hiyo mimba. Halafu kitu ingine mi ningependa tu niombe wa Kenya ama watu wenye wako nje ya nchi wangenisaidia tu na kitu moja, wanipeleke shule ili niweze kusoma juu ilikuwa ni ndoto yangu kutoka kitambo sana nikiwa nasoma. Ndio niliweza kupata alama ya C minus but sikuweza kupata mtu wa kunipeleka shule. So ningependa mwenye angenisaidia, anisaidie niweze kurudi shule. Si hata kurudi shule pekee, kama kurudi shule inakuwa ngumu juu kulipa 100,300 ni pesa mingi sana. Basi angalau anikie hata business kutoka hapo. Pia unajua msichana mwerevu kuna vile ana set mind yake. Nikifanya biashara fulani yenye inaweza kunipea pesa, juu huwezi fanya biashara yoyote. Unaenda unafanya biashara inakupea pesa, mwisho wa siku una save alafu unapeleka shule unajisomesha. Sio ndio nilikuwa nasema peke yake. Nitashukuru sana wakati mtanisaidia.
Basi uko kwenye a correct place. Bila shaka kuna mtu ambaye ameweza kusikiza na ameweza kusikia story yako, na bila shaka watakuwa wakireach out kuona jinsi ambavyo wanaweza simama nawe kwenye safari mama. Alright, itakuwa sawa sawa sawa.
Naam.
Okay, nataka utupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa nambari yako ya simu, angalau kama kuna mtu ana feel kukurudisha shule ama kukusaidia upate biashara, kwa kweli anaweza kufikia. Nambari yako ya simu ni?
Namba yangu ya simu ni 01 41 537622. Jina inaleta Cynthia Omosa.
Rudia tena.
01 41 537622. Jina inaleta Cynthia Omosa.
Asante sana Cynthia kwa kushare story yako na sisi. Mungu akubariki. Unapenda Mungu?
Mpenda sana. Yaani kama hata alikuwa ashuke anisaidie leo ningefurahi sana juu mimi nilikuwa nasema mbona hizi changamoto zote zinatokea. Kama huyu kweli Mungu nasikia alikuwa anasaidia watu, mbona mimi asinisaidie? Ndio nilikuwa nimemkashifu sana, lakini nampenda, nampenda bado.
Amen and amen. Mungu akuonekanie na akuzidishie, alright? To my people, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza Cynthia kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Hiyo ndio ilikuwa safari yake ambayo aliweza kupitia safari B. Kuna safari A kwa ile channel ya Tales Extra, na hii ndio safari yake B, maisha ambayo aliweza kupitia ndani. Asanteni sana watu wangu kuweza kumsikiza. Ameweza kupeana nambari yake ya simu. Anatamani sana kurudi shule na ikiwezekana akipata kitu ambacho anaweza fanya na ajisomeshe, bila shaka this is the correct time. Asanteni sana watu wangu kwa kuweza kumsikiza. As usual we say we listen, we hear but we don't judge. Tumefikia tamati ya stori yake. Bila shaka niko na event na kama pale Samburu mwezi wa 10 tarehe 29 tutakuwa pale Samburu tukifanya charity event, na pale tutakuwa tukilisha pia tukiweza kusaidia watoto wengine kurudi shule. So kama uko pale, ile post inaweza saidia sana. Nimeweka pale till na nikaweka nambari yangu ya simu, unaweza tusupport with anything that you have. Asanteni sana watu wangu, tukutane kwenye our next video. Kwa heri.